Hapa niko kwenye banda la WETCU kutoka Tabora na tunakwenda kupiga stori au kuzungumza na meneja, atatuambia ushiriki wao na kile ambacho wanakifanya kupitia ushirika WETCU kutoka Tabora. Karibu meneja.
Asante. Kwa sehemu kubwa tunajishughulisha na zao la tumbaku, lakini kufikia mwaka 2019 tulibadilisha masharti ya chama ambayo ni kama bylaws, kuingiza mazao mengine ya biashara kama mahindi, alizeti, pamba na korosho. Kwa sasa hivi kwa ujumla tunashughulika na mazao yote ambayo wakulima wetu wanaweza kulima kwa kupitia ushirika. Kwa ukweli kwamba CRDB ni moja ya mabenki ambayo kwa sehemu kubwa yamewekeza kwenye ukopeshaji katika kilimo. Kwa nchi nzima CRDB imewekeza zaidi ya asilimia 72 ya mikopo yote inayoingia kwenye sekta ya tumbaku inatoka CRDB, na kwa WETCU ni asilimia kama 50 hivi ya mikopo yote ya kilimo cha tumbaku na mazao hayo mengine tunatoa CRDB. Lakini pia uwepo wetu hapa, sisi sio wageni sana kwa CRDB kwa sababu pia ni mojawapo wa wamiliki WETCU. Chama kikuu cha WETCU kina asilimia 1 ya hisa zote za CRDB benki. Kwa ujumla tuna hisa milioni 24 kwenye benki hii. Kwa hiyo ni mmoja wa wawekezaji wakubwa wa CRDB. Kwa hiyo tunafanya kwenye kilimo, lakini upande mwingine ni bankers pia. Kwa hiyo mimi ninapokuja hapa nakuja kama CRDB, mmiliki wa CRDB, na vile vile kupata fursa ya kukutana na makampuni mengine ambayo tunaweza kufanya nao biashara. Kama nilivyokuambia, tumejiingiza kwenye mazao mengi. Naamini kwenye kikao hiki, kwenye forum hii, naweza kukutana na wanaohitaji labda unga wa mahindi, aidha wanaotaka kujiingiza kwenye kilimo cha tumbaku hapo Tabora, na wanunuzi pia wa tumbaku na mazao mengine. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa kubwa.